Wewe. Yaani unataka mimi nikufunge kengele ya kukuamsha kila time ukuje ukule? Yaani ama nikuje na kengele nikugongee hivi ili uamuke ukuje ukule, ujue saa ya kukula imefika, si ndio? Kula. Si ukule. Kula. We mwanaume mgani mwenye hata una maana? Yaani hujui maana hata ya kulinda bibi kwa nyumba. Wanaume wenzako wako kule nje wanatafutia familia zao, na wewe hapa ndani saa hii saa, yaani hadi nikuje tu nikuamshe ndio uamuke, mwanaume mzima. Mchana yote tu umelala umerelax kwa nyumba. Hata Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Sikia, enda pia ukafanye kazi, utoe jasho kule. Mwanaume mjinga wewe, nikubebe hadi kwa mgongo? Mwanaume ndio kichwa, naona nataka kubaki mkia. Enda huko nje ukahangaike. Mwanaume mkubwa, mwanaume suruari. Mwanaume ni jina tu. Mutaniletea.
Shamba.
Ile shamba ile,
Kuna
Lazima
ambia moja.
Yani
Yeah, ambia ba.
leo nakwambia pesa ile, yani tunatumia pesa watumia,
Tumezi babu. Tumezi.
yani usiogope kutumia pesa, nakwambia.
Ya, tumia pesa babu.
Yani kutoka hapo ona ile
Wakakula. Wakakula. Hey.
Eh.
Babe, muda umeenda. Twende nyumbani. Twende nyumbani babe. Twende nyumbani. Wachana na huyo. Twende. Twende nyumbani.
No.
Babe, kuja.
Acha niamshe pa.
Wachana na yeye. Wachana na yeye.
Ah, sasa huyu amelala hapa we. Ona umelala hapo umechafua hapa hivi, hata mtu mteja wangu akikuja hawezi kaa hapa atulie na ndugu, Rosie kuja unisaidie, naomba tumtoe nje uje utengeneze hapa. Naomba uje unisaidie.
Na kwanza amelipa bili yake kweli?
Oh, ngoja, ngoja.
Hata sijui tutadili na yeye baadaye.
Yaani mimi hapa
Tunaomba mtoke nje Ngoja.
maliza hiyo.
Nimeshalipa nina.
Umelipa nani? Umelipa nani?
Kuna mwenye amelipa. Kwanza ule mrembo mwenye alikuwa na hapa kikunywa naye ameenda.
Tunaomba utoke nje.
Siwezi lipa. Na hapa nishanunua hapa kwangu.
Umenunua.
Hapa nisha.
Wewe kashia. Sioni bili kama umelipa, si tusaidie bili.
Hata kama ni wewe, hebu niambie, mwanaume hakuna kazi yenye anafanya, hata shughuliki kutafuta kazi, eh? Kazi yake tu ni kuamuka, yani hata anatoka pale kitandani anapata chakula kimeiva, anakula, anarudi tena pale kwa kitanda. Kazi yake tu ni kulala kwa nyumba. Atoke hata aendi kuhustle kama wanaume wengine. Mimi nitakaje? Yani yani hata kenye naweza fanya hata huyu tu, yani tu ni Mungu tu. Ni Mungu tu.
Ona, punguza hasira. Huyo ni mumeo. Siku zote tunaombea ume wetu ili wafanikiwe. Kukosa kazi sio mwisho wa maisha. Maanake kuna nafasi nyingine zaidi anaweza pata kazi kwingine. Sawa?
Yani kama sio Mungu. Kama tu sio Mungu.
Hapana, punguza hasira. Punguza hasira, huyo ni mumeo.
Mimi huyu mwanaume hata kama,
Maisha ikiwa ngumu, inaweza kuwa ngumu leo, alafu kesho mtu anafanikiwa.
lakini si unajaribu.
Kazi yako ni kumwombea ili aje apate kazi, maisha yarudi sawa.
Namuombea tu. Lakini tu kama, yani tu kama sio Mungu.
Unajua maandiko inasema mwanamke mzuri, mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba kwa mkono wake mwenyewe, na mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake kwa mkono wake mwenyewe. Umesikia? Kwa hivyo usiwe kati ya wale wanawake wapumbavu wenye kubomoa nyumba zao.
Najua nitamuombea, lakini kama sio wewe kukuja mama mchungaji, yani nilikuwa tayari najiandaa nitoke, yani nimwache na nyumba yake na maisha yake na ulevi yake, hata sijui ni lini ameanza kulewa, nilikuwa nimeshachoka.
Hapana, usichoke. Ndoa watu huvumilia. Sawa?
Mama mchungaji, unaniambia nisichoke. Angalia nyuma yako. Angalia tu nyuma yako. Hata kama ni wewe utakosaje kuchoka? Yaani ndio maisha yenye huyu bwana anaishi. Ha? Mwanaume ni kukunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hata sijui tabia ameanza lini. Anakunywa pombe ka samaki.
Mke mwenzangu, pole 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 sana. Tumepata kama amelewa sana, tukaamua kumleta hapa.
Sawa, tunashukuru.
Asanteni, asanteni. Yaani maisha.
Sasa nilikuwa nakwambia, ni kumwombea tu. Maana hata mimi nimepitia hali ngumu, changamoto imekuwa kali, lakini ni kumwombea atakuja kubadilika siku moja.
Sasa kijana, nimezungumza nawe mara nyingi mambo ya kuombaomba pesa kila wakati, kuombaomba pesa kila wakati, Utaendelea na huu mtindo mpaka lini? Kijana ambao ulikuwa kijana nadhifu, kijana ambao nilikuwa nafahamu kwamba unaweza kuwa kijana wa kutegemewa hata na umma, lakini kila wakati kuomba, kila wakati kuomba, na ni mtu uko na familia. Utaendelea namna gani kukuza familia ikiwa mambo yako itakuwa ni ya kuombaomba kila wakati ni kuomba? Nataka unisikize kwa makini. Nafikiri kuna kitu ambacho lazima ujaribu kurekebisha katika maisha yako.
Bwana Solo, it is true vile umesema. Hali hukuja na zikaisha pia. Nimekuwa na changamoto. Sikatai, umenipa pesa mara si moja. Na pia najitahidi kazi, lakini sijui na mkosi gani, manake kila mara napata kazi like mwezi moja inaisha. Lakini kwa hili jambo, yani sioni mtu mwingine anaweza nisaidia. You are the last hope I have, unajua. Na ninaamini ya kwamba utanisaidia katika hili. Sijui utafanya namna gani, lakini na imani utanisaidia katika hili.
Sasa umesikia cherehani hapo nje wakati unaingia, kuna watu wanashona, nimewawezesha. Nao ni watu ambao hata hawakuwa na akili kama yako, lakini saa hizi pia wameajiri watu wengine. Na mimi ningependa kila mtu ambaye nimehusiana naye Awe mtu ambaye anaweza kuwa na akuze watu wengine pia. Si omba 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 kila siku. Mikosi gani ambayo unazungumzia? Sasa nataka nikwambie, umesema mara ya leo ndio mara ya mwisho. Mara ngapi umeniambia mara ya mwisho? Mara ya mwisho zako zimekuwa mingi. Ndiposa unaona nikiwa mkali na wewe kwa sababu nafahamu mara ya mwisho zako ni mingi. Lakini sasa sitaki tuende katika mambo mengi. Nataka kukupa mpango. Kuna kazi ipo ambayo inaweza kukuondolea masaibu milele, kwa sababu ni mtu uko na familia. Lakini ukiendelea hivi basi utaharibu mambo mengi hata kule nyumbani. Hata mke hatavumilia mambo kama haya ya kuombaomba kila wakati. Kwa hivyo kama uko tayari,
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa hilo jambo la kazi, manake heri mtu akufunze jinsi ya kuvua than kila siku anakupa samaki ukila. So mimi naweza kuambia kwamba niko tayari kwa kazi yoyote ile, mradi tu ikuwe ni kazi halali. Mimi nitafanya kazi yoyote tu utaniambia.
Hebu jamaa, naona ni kama sasa hatutaelewana. Wewe ukiniangalia naweza kuletea kazi ambayo si halali. Inaonekana basi wewe ni kama akili yako si timamu. Na kama ni hivyo, sasa nataka nikwambie, niko na mambo mengi ya kufanya, hata simu ndio hizi zinanisumbua hapa, na zima simu kwa wateja kwa sababu yako.
Bwana CEO,
Nataka unisikize vizuri.
excuse me.
Ni either uko katika mpango wangu ama hauko ndani ya mpango. Period.
Mama, mimi nitaenda shule siku gani? Mwenzangu wako shule daily. Hata wengine wananikejeli mimi siendi shule. Mimi nitaenda shule siku gani? Mimi nimechoka kukaa hapa kwa nyumba. Nitakaa kwa nyumba mpaka siku gani?
Mtoto wangu wa siku, usilie. Najua ndugu yako halali na ninajua atakuja atakulipia. Hata kama wenzako wanakukejeli, Biblia inasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Huenda ikawa wewe uwe wa kwanza kati ya hao ambao unaona wametangulia shuleni na wanakukejeli. Jipe moyo mtoto wangu. Asiku, jitie nguvu, wewe ni mtu wa nguvu.
Mama, uko na hakika?
Nimekwambia ndugu yako atakuja na pesa.
Kama tu chakula tunakula mama saa zingine ni shida. Angalia saa hii.
Hii ni ya muda. Lakini ndugu yako najua anaenda kuleta pesa. Si nilikwambia siku ile?
Aya, angalia akina Jeni, akina Nyamlo, akina Kakachi. Wote wengine wako na mimba, wengine wanaoleka.
Sasa unataka kupata mimba? Unataka kuoleka? Ona huyu mtoto. Wako nilikwambia atakuja. Karibu, karibu.
Karibu, nimekumiss.
Hey, bosi, hii ni gani sasa? Tumeelewana 50 au 100?
Unachukua pesa uchukue.
Ah, sichukui pesa. Kwani tumeelewana tukiwa stage unanipea 100 ama unanipea 50?
Kutoka hapa mimi nimezoea kila wakati nikija hapa nyumbani nakutumia shilingi hizi 50.
Kila wakati unakujanga hapa kila wakati. Boss, boss, kazi yangu usiletee mchezo.
Unachukua pesa ama utachukua boss?
Shika pesa yako bwana wa.
Kwani wewe
Watoto wangu mnazozania wapi?
ukiniangalia kutoka chini, kutoka juu mpaka chini, mimi nakaa kukosa shilingi?
Kijana yangu mnazozania wapi?
Mama,
Mnazozania.
Ah.
wewe ni mtu nakujua. Kijana wako namjua, lakini sasa kazi yangu asiletee mchezo.
Hapana.
Anashinda kunipea 100.
Mama, huyu mtu nimempea pesa amekataa. Achana na yeye.
Hapana.
Mama, tumeelewana
Ako kazi. Yuko pia kwa
Si
50. Niko kazi.
kazi yake.
ananijua kwani kutoka hapa mpaka hapa nimempea pesa
Nakujuaje? Ukujua na biashara yangu inaingilia wapi?
Na pia yuko kwa kazi yake.
Ah, yeah.
Wacha tumuongezee pesa.
Ma asante.
Ah, manze mnaozesha vibaya, mnaozesha vibaya.
Nipe 50.
Hapana, najua.
Mnaenda Nairobi huko mnajifanya mko na pesa na hata hamna pesa.
Na siuende hata hiyo Nairobi
Mnaenda Nairobi kufanya nini?
We pia acha kuongea vibaya, wachana na yeye. Si nimekulipa pesa.
Sasa nipe 50 ingine.
uchukue kwenye iko boss. Lakini mnaozesha vibaya bwana.
Ah, wachana na yeye, ako kwa kazi yake.
Kuisha vibaya. Wewe mjinga, toka.
Wachana na yeye, wachana na yeye.
Najifanya mnaishi town na hata hamna kitu.
Bro, nimefurahi kukuona.
Nirudi.
Siko smart. Uko inakupelekaje?
Si unajua kule ni mjini bana.
Eh.
Shughuli ziko sawa kabisa.
Wow. Lakini bro, kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
We ni kadada kangu, tuko tu wangapi? We?
Wawili wawili.
So usikuwe na shida. Anything, kama kuna kitu kinakusumbua zungumza tu. Mimi niko hapa kwa sababu yako.
Bro, unaona nini? Hiyo issue ya shule, unaona hiyo issue ya shule, eh? Hiyo issue ya shule. Na nataka kwenda shule, eh? Shule bro. Una wenzangu amesha join.
Yaani hauna imani ya kwamba mimi nitakulipia karo.
Lakini bro, hata tu ile 50 bob tu ya boda ile. 50 bob tu ya boda, so shule saa mimi nitaendaje?
Sasa 50 bob ya boda na shule zinaingiliana wapi?
So unajua hii ni pesa, ile pia pale nenda shule pia utalipa pesa, 50 bob ni pesa, pia ile school fees ni pesa, eh.
Sikia, mimi kule nimesoma mambo na economy.
Ah.
Nimesomea economy. So jamaa anataka kuniibia 50 bob yangu tu nikiona hivi.
Ah.
Na nimesoma economy. In economy even 10 bob. Hata 10 bob ni mingi. Shilingi moja ya Kenya ina umuhimu sana.
Lakini bro, watu wanatoka huko huko home, huko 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 town, huko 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 huko, eh? Huko kwa magorofa gorofa zile kubwa kubwa, gorofa gorofa zile kubwa kubwa na magari kubwa kubwa, wanaletwanga huku na 150 150 shillings bro.
Si umesema ni watu, si ndio? Huko.
Eh.
So mimi ni mimi na mimi nimesomea economy.
Eh.
Sasa hao kama wanakubali kuibiwa na kunyanyaswa, si wanyanyaswe? Mimi siwezi. Sawa.
Oh.
Unanielewa?
Eh.
Utaenda shule kwa sababu mimi pale nina biashara kubwa kubwa, napiga madili kubwa, mimi pesa si shida. Wewe utasoma bwana. Mbona uniamini?
Bro, Pesa si shida.
Ah, enda shule bana, eh?
Nitaenda shule, si ndio? Ish, sure.
Tuko tu wawili, wewe tu kasista kangu kamoja, surely. Nikuachie nani?
Aya, hakuna bro.
Lazima usome.
Mama,
Eh.
nikwambie.
Niambie mwanangu.
Nimebeba huyu kijana. Huyu anaitwa Lawi.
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 Huyu hapa chini. Si alikuwa Nairobi?
Nairobi gani? Si mimi nimemtoa stage nikampeleka hadi kwao.
Amerudi?
Sasa amerudi.
Eh?
Mimi nimembeba, tumeelewana 100. Tunafika kwao, ananipea 50.
50?
Na tumeelewana 100.
Kwani hana pesa?
Si huyu mama yake huyu mwenye analimianga tu watu, hata mwenye alitulimia juzi. Hii in fact pesa sijui tulimpea ndiye amemlipia.
Tena. Na kumbe Nairobi hii ni jina tu.
Ni kama ni jina tu, hata hana kitu.
Na vile huwa anapost vitu kubwa kubwa kwenye simu tukidhani anasikia vizuri, kumbe anahangaika tu.
Hata mimi nimeshangaa.
Huyo wacha nikwambie. Huyo heri arudi kijijini hapa kwa akionja changa kwenye matanga na saidie panyako kukatakata kuni kwa kijiji hapa. Na hata dadaka huyo mwenye juzi ulisema atiandaa kwenda shule. Huyo hataenda shule, ni mimba naongojea tu.
Mama, mimi ndio ninaenda kumpea.
Mupe mtoto yangu, eh?
Huyo atasoma.
Hata heri wewe ni boda boda. Kufika jioni anakuja na kakitu.
Mimi ni dereva.
Wewe ni dereva.
Angalia.
Mtoto yangu ni dereva. Mtoto yangu ni dereva. Hey. Hey.
Ati Nairobi. Hata siwezi enda Nairobi huko.
Hata usiende.
Baba, yaani hali imekuwa tu ngumu hivyo. Mtoto wangu, juzi tu ulinipigia simu ukaniambia umepata kazi, nikamshukuru Mungu, kamuinua Mungu wangu. Leo unaniambia hauna chochote mtoto wangu. Nini niliendelea? Laana za baba yako zilikushika mtoto wangu? Nini mbaya? Taishi kwa hii hali hadi lini mtoto wangu? Angalia, nikaambia dada yako ya kwamba nakuja utamlipia karo, nikitarajia mazuri kutoka kwako mtoto wangu.
Mama, ni kweli nilikuwa na kazi, nilikwambia nilikuwa na kazi. Lakini hiyo kazi nilikuja nikaachishwa ghafla.
Kwa nini?
Sielewi. Nimekuwa nikipata kazi inaisha. Nikifanya muda mrefu sana ni mwezi mmoja, kazi inaisha. Na ni kazi nafanya vizuri mpaka ukijaribu kuuliza makosa yako wapi, huwezi ona. So sahii najaribu kung'ang'ana. Ni vizuri nikuambie ukweli, wewe ni mamangu, nang'ang'ana tu pale.
Umeniambia, lakini wacha tuombe Mungu. Hiyo si kawaida mtoto wangu, hiyo si hali ya kawaida. Yaani hata bodaboda inakushinda kulipa. Unajua huyu boda nakujua vizuri na ananijua, naenda kuambia watu kwa kijiji, tabia hata mama yake. Aibu gani yenye tunapata mtoto wangu? Tutaanzia wapi? Ombi la moyo wangu ni kwamba Mungu akusaidie angalau siku moja na wewe uwe mtu.
Lakini mama, kile kitu mimi najua hapa duniani ni kwamba kuna mwanzo na mwisho wa kila jambo.
Ni sawa?
Na hali huwa hazibaki pale pale, hali hubadilika. Na najua siku moja mambo yatakuja badilika tu.
Hilo ndilo ombi la moyo wangu, mambo yabadilike mtoto wangu. Yaani tunakosa, wewe pia umekosa, Hakuna wa kushika mwingine mkono, tunabaki katika kulilia ndani ya moyo.
Yes, hello? Yes, hapa ni Megewa County Youth Office. Mercy. Yes, ebu confirm Mercy.
Yes.
Umempata? Unasema ulikuwa umepeana pesa ngapi? 20,000. Are you sure ulituma 20,000? Okay, confirm kama ni 20. Is it okay?
Yeah.
Okay, ngoja. Confirm vizuri. Hello? Ngoja kwanza, si nimekwambia tuna confirm ama uko na haraka kwenda wapi? Yeah, utapigiwa simu, ngoja kidogo. Tuna confirm ah? Hatuna. Hello? Yes, Victor. Yeah, niko salama. Yeah, hapa nimegewa. So, wewe ndio ulikuwa unataka kutuma? Yeah, did you give it the details? Okay, ni sawa. Kama venye nilikuwa nimekuambia watu ni wengi, so unaweza nitumia like 50,000 so that I can rank you first. Yes. Yes, ngoja tu kidogo so that nikupatie details alafu ufanye hiyo kazi haraka haraka. Hello? Yes. Kwenyewe kabisa. Yeah, naongea na mama ama naongea na mtoto wake? Yeah. Wewe mamako hakukuambia kenye tulikuwa tumeshaongea na yeye? Ebu patia mama simu. Yes, mama. Huyu mwanafunzi alikuwa form 2, yes. Na ukawa umetuma pesa? Are you sure hiyo pesa ulikuwa umetuma yote ama ni najua, naelewa. Yes. Hapa ni once umefika kwa mikono zetu, just know that it's a sure deal. Mbona unashinda umepiga kelele na ni mimi nataka nikusaidie?
And by the way, ulisema unaitwa
Stella.
Stella, huh?
Yes.
Stella. If I may ask, unajua boss aliniambia tuko na job na you have to train me the job. But now my question is, what kind of a job is this or are you doing in this office?
Hello? Yes. Yeah, Martin. Let me go through the details. Martin who? Oh, yeah. Oh, ulipeana pesa? So unaona hapa hivi ulipeana like 50,000. I guess unafaa ongeze kitu kidogo. Ulikuwa na balance, ulikuwa unafaa kumalizia. Okay. Pay bill ni the same. Huh? Yeah, wait, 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 wait. Oh, yes.
So, ni job gani like?
Oh, uliambiwa ni kutrain, Haina shida.
Yeah?
Let your eyes have it. Huh? Angalia kile nafanya. Hapa atuambiange mtu. Hello. Margaret. Yes. Yeah, hapa ni Megewa County. Yeah, youth service. Or ulipewa direction so that you can get us. It's okay, ni hapa umefika kweli kweli. Unaomba msaada? Na nilijua tu, unajua kuna wasichana wengi huku nje sasa hivi wanataka kusaidika. So wako ako kidato kipi? Ni sawa. So it's okay. Wewe kile ufanye juu watu wenye wanataka msaada ni wengi, so I guess utafanya kitu so that ni kuweke mbele mbele, msichana wako aende shule mapema. Yeah. It's okay.
I'm still not getting you.
Umeona? Na utajua kazi saa ngapi? Hapa hatufunzangi mtu kazi. Uliletwa hapa uangalie, eh? Nitakufunza saa ngapi? Naona masimu kila saa kila saa kila. Haya, si umeona kenye nimefanya? Umeona vizuri eh? Like unafaa uangalie jina ya mtu mwenye hajamaliza malipo, mwenye anataka. Okay, fanya hivi. Hakuna haja nikuexplainie. Si umeona kenye nimefanya vizuri? It's your turn,
What a lady can do, a man can do better.
eh? Na mnajua siku hizi tunawashinda.
Hello. Yes. Nigewa. Yeah. Sasa tuko hapa hivi Umoja Plaza. Room 13.
Hello? Ah. Sasa acha nikwambie. Kuna simu yenye nimepokea ukasikia ni tuko room number. Tuko mlango. Unataka kudirect watu hapa? Hapa ni kwako.
Okay, I thought the clients na tunafaa tuwape direction.
Kwako ndio uta direct mgeni hadi kwa mlango. Hapa you need to maintain the rules. Rule number 1. Never, yani usijaribu kupanua domo lako ati room tuko, tafadhali.
But kwa nini tusiwape direction?
Hey.
And by the way, that's why I asked you unifunze job cause
Hapa hakuna cha kufunzana, you need to be proactive. Una kazi inafanya? So hakuna haja nishinde nimekwambia fanya hii, fanya hii, tumia macho. Kwanza nani alikuleta hapa?
it's boss.
Ni babako. Sasa jua kazi yenye unafanya hapa.
Anyway, hata hivyo mtu amecall ni shosh, ni mshosho hadi sidhani anaweza fika hapa mahali afike.
Sasa acha nikwambie, hapa si Huduma Center. Hapa ni kazi.
Sasa my dear, hii sasa ndio maisha, eh? Yaani sasa hii ndio maisha nilikuwa nataka. Hii ndio kuwa mwanaume. Sio kukaa tu unalalalala huko mchana. Hii tu, unaona venye nimekupea, nimekupush push. Yaani nimekuweka moto paka ukaamua utafute kazi. Na I hope, yaani acha tu niombe Mungu. Hii at least tutakaa kwa hii kazi. Isikuwe kama zile zingine. Hii sasa ndio maisha. Mwanaume alikuwa kichwa sasa hii.
Hiyo ndio inakuwaga weakness yenu. You are happy when money is there. No money, disaster in the house.
Mimi nilikuwa nakupush. Unajua sasa sisi tumeumbwa kwa sukuma. Yaani tunawapea morali. Kama ingekuwa mimi ungekuwa si ungeendelea tu kukaa.
Uzuri pia na sisi tukaumbwa kuwazoea. Kitu moja si tunajua, mwanamke ni mzuri wakati hela zipo. Wakati hela zipo, disaster nakwambia kwa nyumba.
Sasa nani apendi pesa? Mimi na cheo changu pale kwa chama ya wamama. Akishuali venye watu wananitambua huku nje, ningeficha wapi uso wangu? Miezi 6 hauna kazi, ati mimi ndo nilipe nyumba, mimi ndo nikulishe. Na kwanza acha nikuibie siri. Nilikuwa na hesabu tu masiku na nikuache. Eh? Msichana miondoko wa kung'ara. Sasa ningefanya aje? Ningejificha wapi mimi?
Unaongea mingi sana mamangu. Yeah. Unabonga excess.
Hii sasa ndio nilikuwa nataka. Yaani eh?
Unajua shida tu ni kwamba you never trusted and believed in me.
Nilikuwa nakuombea. Ne, nimekudunga dunga mpaka ukaamuka.
Kuna kitengo Cha vijana ambayo imeweza kuzinduliwa na kaunti ya kusaidia watoto haswa wasichana.
Kama wangu huyu.
Ya kama wako huyu.
Ah.
So sasa hivi anaweza saidika, ni wewe mwenyewe utaweza kuona kenye utafanya.
Ah.
I know wasichana, mostly wasichana wanakuanga na wako na they are very delicate.
Wa. Sasa delicate ni nini?
Msichana wako anaweza kaa hivi akuja apate ujauzito. Yeah, ama anaweza enda kuolewa wakati wowote.
Yo.
Sasa hivi tunatembea mlango baada ya mwingine kutafuta watoto wasichana, kuendeleza masomo yao.
Aha. Ah. Ah.
Kama wako umesema yuko,
Wangu ako kwa secondary lakini anaenda kwa form 3.
haina shida mama, atasoma.
Ah.
In fact atapita high school, aendelee.
Na watataka kitu.
Hakuna kitu itahitajika.
Ah, mtoto wangu.
Hakuna kitu itahitajika. We only need a girl child to be on the top.
Aha.
Yeah. So unaona mimi vile nilivyo, nilisomeshwa.
Nimekuona, nimekuona.
Sasa wewe, wakati tutafika mahali pale, utajua utaona ni nini unataka msichana wako aweze kufanya.
Ah. Aha.
Yeah. Yani focus with the future of your daughter. So hatuhitaji pesa kwa sasa, lakini wakati utafika pale ni wewe tu mwenyewe utajiangalia mfuko wako and then
Ni saa zile uliniambia hakuna kitu ninalipa. Tena sasa unaniambia ati niangalie mfuko.
mama, laini ni ndefu, watu ni wengi.
Ah. Aha. Ah.
Yeah, watu wenye wanataka kusaidiwa by the way ni wengi. So ni wewe mwenyewe wakati tutaweza kuchukua msichana wako, utaona ni nini ambacho utaweza kufanya. Yeah, unaweza kitu chochote tu.
Asante. Ah.
Yeah.
Ni sawa.
Na msichana mwenyewe unaweza muona.
Ah, si huyu hapa, we kuja haraka. Kuja ukalie hapa. Tumepata mgeni mzuri, atakusaidia. Nilikwambia asiko. Utasoma.
Ni mzuri kweli. Huyu ni kitinda mimba eh?
Eh, huyu ndio kitinda mimba wangu.
Yeah, anafaa asome. Baby girl, unafaa uende shule, unafaa umalizie masomo yako.
Si nilikwambia?
Haki na kushukuru mama mchungaji. Hey, kweli wewe ni mama mwenye ukweli.
Nashukuru.
Ulinihakikishia utaniombea pamoja na ndoa yangu.
Nashukuru.
Na naona maombi yenu imefanya kazi, haki nimekushukuru sana. Sahii mume wangu amebadilika.
Kweli?
Sahii alipata kazi, hata ile kulewa yenye alikuwa analewa haendi kulewa. Saizi anaamka asubuhi anaenda kazini.
Aki Mungu ni mwaminifu.
Tunakula sahii vizuri, sasa yeye ndiye analipa nyumba.
Wow.
Nashukuru sana.
Nashukuru hata mimi sana kusikia hiyo. Hata sisi tumekuwa tukiwaombea sana. Tumekuwa tukiombea, yaani nimekuwa nikiombea familia yako, especially mume wako, nimekuwa nikimtaja sana sana kwa maombi. Na naona Mungu amefungua njia. Nikisikia ripoti kama hiyo nafurahi.
Naamini kweli kama ni kufunga ulifunga kwa ajili yangu.
Nimefunga, nimefunga, nimeomba, nimefanya maombi kila siku, usiku na mchana kwa ajili yenu.
Na hata kwanza naenda kumconvince pia yeye akuje kanisani.
Hiyo ni mzuri.
Aki imenisaidia. Aki Mungu akubariki sana.
Nitashukuru na nimefurahi kusikia hivyo. Kama amebadilika na amepata kazi, hiyo ni kazi ya Mungu, tunamshukuru. Alafu nataka mjifunze jambo fulani, kutunza neema. Mkitunza neema, hiyo pia ni sifa kwa Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndiye anabadilisha hali. Unasikia?
Nasikia hali.
Mungu anabadilisha nini? Alafu hao marafiki wenye walikuwa wanaleta hizo madoadoa, Wanamleta, wanampeleka kwa pombe, wanamfanya anakuwa mtu mwenye haeleweki. Marafiki kama hao ni kuwafanya nini? Kuwakata, kuwang'oa, kuwatoa kwa miguu yenu ili maisha yenu ikuwe mzuri. Sawa sawa?
Sawa.
Nafurahi sana kusikia kwamba mume wako amepata kazi. Hiyo nitaambia mume wangu pia, najua mahali yuko, atafurahi sana kusikia hiyo. Hello. Habari za leo? Uko mzima? Imagine Sophie amekuwa hapa na amekuja kushukuru kuwa mume wake amepata kazi. Saizi maisha ni mzuri. Na hiyo kazi yenye mume wake amepata itakaa kweli? Ah, hiyo haiwezi kaa. Itakaa kwa muda gani? Haiwezi kaa. Au ni kujiinua tupu tu. Amekuwa hapa saizi. Okay, sawa. Na hata fungu la 10 hawajatoa. Sifa tu za bure. Fungu la 10 hajatoa. Haya sawa.
Sawa sawa.
Mama, nashukuru mko na mandhari ya kupendeza na pia nimeona nitembee nije.
Baba. Asante.
Tumekuwa tukiongea tu kwa simu kila wakati tunaongea kwenye simu.
Oh, ni wewe.
Sasa ya ni mimi. Sasa mimi ndio mkuu ambaye anasimamia hizo shughuli zote.
Mkubwa ule msichana alikuja hapa.
Ehe, sasa unajua kulingana na serikali siku hizi kuna utapeli mwingi. So hatuwezi tukatoa tu msaada, hujafika mahali ukaona, inaweza ikatuletea shida. Ndiposa nimeamua nije nitembee, na nimefurahi, nimeona mtoto, naona yeye pia amechangamka, ni mtoto ako na moyo wa kusoma na huenda akawa msaada vizuri kabisa katika hili boma.
Au umefanya vizuri.
Naona ni kasichana ambako kamechangamka sana.
Mimi nashukuru Mungu. Nafurahi, najua ya kwamba Mungu ametenda kazi yake.
Sasa kuna hatua ambazo huwa tunafuata.
Aha.
Kule kuna marundiko ya faili, faili ziko nyingi, watu maelfu. Sasa kama yako hii naona inaweza ikachukua kama miezi 7 hivi ndio tumfikie mwanao. Kwa hivyo utangojea tu.
Hapana. Hapana, msichana wangu ule mwenye alikuja hapa aliniambia lazima nifanye kitu. Na hata kuna ng'ombe wangu ambaye nilikuwa nataka nikupatie.
Mama,
Wacha nikwambie, mimi ni mfugaji, ng'ombe ni wangu.
mambo ya ng'ombe tena yanatokea wapi?
Hii boma ni yangu, ng'ombe ni wangu. Kuja, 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 kuja nikuonyeshe ule ng'ombe mimi nakwambia. Kuja baba. Wacha, kuja.
Sasa mambo ya ng'ombe yanatokea wapi tena?
Baba, kitaka cha mvunguni sharti ainame. Huyu ndio ng'ombe nilikuwa nakwambia utamchukua.
Yep. Na sasa mama, hata ng'ombe ya nini? Kwa nini unanipa ng'ombe?
Hapana, ng'ombe ni wangu.
Mimi hata sikuwa nimekuitisha ng'ombe.
Nimekwambia boma ni langu. Mimi ni mfugaji.
Okay.
Hata nikikupatia huyu ng'ombe bado niko na ng'ombe wengine wameenda malishoni.
Sawa sawa, sasa ng'ombe mwenyewe ni mzuri. Kwa hivyo nitatuma vijana wakuje wamchukue.
Ni sawa sawa.
Nimeshaona na nasema Mungu akubariki.
Amina, nashukuru. Saa ya kuchukua unakuja unaniambia.
We mama, hebu simameni hapo kwanza. Wewe sasa wewe ndio umeamua uharibu wanaume wa watu na hiyo klabu yako yenye umefungua. Eti unauzia wanaume wa watu pombe, unawalewesha. Hiyo ndio kazi yako, si ndio?
Nauzia mabwana wengi, mgani huyu aswa?
Wewe ndio ule unachukua tu mabwana za watu. Kazi yenu tu kwanza kampani moja.
Sasa kuna bwana wa
Nakuambia goma.
Nyinyi wanaume wakubwa.
mtu, hakuna bwana wa mtu.
Goma kabisa na ugome.
Na ukome kabisa.
Nakuambiaje?
Hakuna bwana wa mtu.
Ukitaka kuanzia leo chukua bwanako mfunge kamba mwache kwa nyumba, ama mfunge kwa mgongo kuwa
Fungie kwa nyumba.
Wewe tu nyinyi tu nyinyi tu nyinyi.
unatembea na yeye kila mahali.
Hakuna bwana wa mtu madam.
Wabu angalia mnakaa kazi yenu ni
Sababu
Hakuna bwana wa mtu madam.
kuchukua wanaume wa watu na kuuzia kuwanywesha pombe.
Fungie yeye kwa nyumba. Fungie yeye kwa nyumba.
akitoka pale kwangu namkaribisha na ndampatia baka zote, hata ndampatia baka bibi.
Mwache kuharibu nyumba. Hata najua nyinyi pia hamna mabwana, ndio maana mnaharibu mabwana za watu huku nje.
Alitoa wapi wewe? Huyo wako hatumtaki, tunachukuanga wale klasi.
Na sasa kuanzia leo imekoma, dawa yenu imefika mwisho.
Nakuambiaje mama?
Hakuna bwana wa mtu mama.
Maji mama.
Nakuambiaje? Wewe ulikuwa unatakaje?
Nataka mtafute mabwana pia nyinyi wenu wa kunywesha pombe, sio mabwana tu za watu ndio mnashinda mkiwapewa pombe.
Hiyo tu.
Kwanza dawa yenu iko kwa moto inachemuka.
Hiyo tu ndio ulikuwa unataka.
Unataka aje?
Inachemuka.
Hiyo tu ndio ulikuwa unataka.
Unataka aje?
Mukome.
Hiyo tu ndio ulikuwa unataka.
Unataka aje?
Mukome. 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 Sura mbaya, sura mbaya.
Hata ana na wewe.
Tafuteni mabwana zenu muone. Hana aibu. Dawa yenu nitawarudia na bado.
Yes. Aha. Habari zenu?
Nzuri.
Yeah, how is work?
Karibu, karibu, karibu.
This must be Megewa.
Ya, karibu, karibu, umefika kwenyewe.
Okay. Well, I'm Detective John, and this is my colleague, Elizabeth.
I'm Elizabeth.
Detective?
Yes. Unajua tumesikia habari ya kazi ambazo mnafanya hapa, vile mmetapeli watu mamilioni ya pesa. And nadhani leo mtakuwa wageni wetu.
Hebu ngoja kidogo. Unaweza ingia ndani ya ofisi yangu na kuanza kuja na mambo ambayo hayaeleweki.
Mama, ingia kidogo. Kama hutuelewi, huyu mama humjui?
Na sio ndio ameniibia ng'ombe yangu mama.
Wewe,